Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Alhamdulillah, ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuwafikia tukaweza kuipata siku nyingine, siku kama ya leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama kwa hakika sio uwezo wetu wala ujanja wetu, bali ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si linginelo mu'minina ni ndugu. Watu waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwamini, wakaamini malaika, wakaamini vitabu vyake, wakaamini mitume wake, wakaamini siku ya mwisho, qadari na qadari hiyo ni ya kheri ni ya shari, basi ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu asema hawa watu ni ndugu. Kwa hivyo innamal mu'minuna ikhwa, watu walioamini ni ndugu. Na Mtume Muhammad akasema katika hadithi yake, almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu yake Muislamu mwingine. Kwa hivyo aya hii ama kipande hiki cha aya na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatufundisha kwamba wewe Muislamu, Muislamu mwenzako ni ndugu yako. Wewe mu'min, mu'min mwenzako ni ndugu yako. Sasa kwa sababu hiyo Mtume Muhammad akaeleza katika hadithi yake nyingine ndefu mafuhumu ya aya hii niliyoisoma ama kipande hiki cha aya nilichokitoa na hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaeleza Mtume akasema katika hadithi ndefu, hadithi ambayo kwamba sitoisoma yote, lakini nitaeleza baadhi ya mambo ambayo kwamba Mtume ameyazungumzia na kuyatahadharisha zaidi ndani ya hadithi kama hii. Mtume asema katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, wala musihadaane katika kuuziana, wala tabaghadhu, wala musichukiane, wala tadabaru, wala musizungukane. Hadithi ikaenda mpaka Mtume aliposema wakunu ibadallahi ikhwana. Kwa hivyo insha Allah taala hadithi hii ni ndefu, lakini insha Allah taala nitagusia kilima kimoja ama viwili katika hadithi kama hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanza katika maneno yake asema la tahasadu, msihusudiane. Hii ni nahyi ambayo kwamba ni ya ujubu, ya lazima, kwamba lazima la tahasadu, msihusudiane kabisa. Kilima kama hiki kilikuwa ije la tatahasadu, imeondolewa te kwa sababu ya yafaa kuondoa, kupunguza. Kwa hivyo Mtume asema la tahasadu au la tatahasadu, msihusudiane. Ndugu Muislamu, hakuna maradhi makubwa, hakuna maradhi mabaya kama hasad. Hasadi ni kitu kibaya sana. Hasadi ni maradhi mabaya sana. Kwa hivyo Mtume yasema msihusudiane nyinyi Waislamu, nyinyi mlioamini, ni haramu kuhusudiana. Na hasad ni katika akbarul kabair. Hasad ni katika madhambi makubwa. Na hasad ni nini? Hasad maana yake ni umwone mwenzako, ni utamani kuondokewa kwa neema ya mwenzako. Yaani ni umwone Muislamu mwenzako, muumini mwenzako ana neema aliyopewa na Mungu, ukataka imuondokee awe hana, au ukataka imuondokee kukujie wewe. Hii ndio hasad. Kwa hivyo hasad ni kubwa sana, ni mbaya sana, bali Mtume mwenyewe ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujilinda na huyu hasidi, kujilinda na hasadi ya mwenye kuhusudu, kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha kujilinda na sheitani, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha kujilinda na sheitani. Mtume anaambiwa ajilinde na shaitani katika ile sura mzima, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Mtume aambiwa ajilinde na shari ya hasidi wakati akihusudu, kwa sababu hasadi ni mbaya sana. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ndio ikawa hasadi ni haramu, ama ni katika akbarul kabairi kumhusudu mwenzako. Na Mtume Muhammad asema katika hadithi yake, iyakum walhasada, jitahadharisheni nyinyi ama nawatahadharisheni nyinyi na hasadi, yani na kuhusudu.
Kwa sababu fa innal hasada, hakika ya hasadi, kuhusudu, kutamani neema ya mwenzako imuondokee ikukujie wewe au aikose kabisa. Taakulul hasanati, Mtume asema hakika hiyo hasadi taakulul hasanati, inakula mema, yale mema yako ambayo kwamba umeyafanya, basi ile hasadi kama uko nayo inakula yale mema uliyoyafanya. Umefunga Ramadhani, basi ile hasadi inakula ile Ramadhani yako ambayo kwamba umeifunga. Umeswali, basi zile ibada zako ambazo kwamba umezifanya za swala, basi zitaliwa na hii hasadi. Kama una maradhi kama haya, basi elewa kwamba maradhi kama haya yanakula yale mema yako. Taakulul hasanati, Mtume asema hasadi inakula mema yote. Akatupigia mfano, akatuambia kama taakulu naru alhataba. Mtume asema hasadi inakula mazuri kama vile moto unavyokula kuni. Ukiwasha moto, ukiweka kuni, bila shaka ule moto utakula zile kuni, zile kuni zitamalizwa na ule moto. Kwa hivyo vile vile kuni ambavyo kwamba zinamalizwa na moto, ni vile vile mema yanamalizwa na hasadi. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tujilinde na tujiepushe na maradhi kama haya. Ni maradhi makubwa sana. Utafanya ibada zako, utafunga Ramadhani zako mamiaka, utaswali ibada swala zako miaka, utahiji hija zako, lakini siku ya Kiyama utaonekana huna kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hasadi ambayo kwamba uko nayo. Kwa hivyo ukitaka mema yako yabakie na uyakute mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima ujiepushe na hasadi, ujiepushe na maradhi kama haya. Na ndio yule mmoja. Bali ukiwa na sifa kama hii, ndugu Muislamu, na Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, atuhifadhi na maradhi kama haya. Lau utakuwa na maradhi kama haya, basi ni ishara ambayo kwamba wewe inaonyesha kwamba wewe huna adabu. Tena huna adabu, si adabu kwa wazazi wako wala kwa Waislamu wenzako wala kwa wanadamu wenzako, bali huna adabu kwa Mola wako, kwa sababu anayepeana neema ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa wewe utaweza kutamani neema ya mwenzako aliopewa na Mola imuondokee, ni kumaanisha kwamba wewe hukuridhika, kwa sababu anayepeana ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni kumfanya Mola Subhanahu wa Ta'ala hajui wa kumpa, amekosea. Kwa hivyo ikiwa utamhusuru mwenzako, utatamani ile neema ambayo kwamba amepewa na Mola imuondokee, basi wewe mkana kwamba hukuridhika, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo alompa. Sasa nkumaanisha kwamba hukuridhika, ama umemfanya Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajui wa kumpa, amekosea. Na ndio yule mmoja asema katika mashuara, ala qul liman bata li hasida atadiri ala man asata al-adaba asata ala Allahi fi fi'lihi ka'annaka lam tarda li ma wahab. Asema mwenye kusema, ala, huyo anakuta nabahi, qul liman bata li hasida, sema kumwambia yule mwenye kulala akiwa ananihusudu mimi, atadiri ala man asata al-adaba, wajua umemkosea adabu nani? Asata ala Allahi fi fi'lihi, wewe umekosa adabu, kumkosea adabu Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kule kunipatia kwake. Kaannaka lam tardha li ma wahab, kana kwamba wewe hujaridhia mimi kile ambacho kwamba amenipatia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa utamhusudu mwenzako ambaye kwamba amepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukataka ile neema ambayo kwamba amepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala imuondokee, basi mwenye kusema asema ni kana kwamba hukuridhia, kwa sababu aliyompatia ni Mola, na ni kana kwamba wewe umemfanya Mungu hajui wa kumpa. Kwa hivyo inshallah Taala tujiepushe na maradhi kama haya. Nitatoa kisa inshallah Taala, kisa ambacho kwamba ni sahihi. Kisa chenyewe ni cha Firauni na Ibilisi. Wakati mmoja Ibilisi alimtembelea rafiki yake Firaun, na hawa ni maluunaini, hawa wote wamelaaniwa. Firaun amelaaniwa, Ibilisi amelaaniwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi siku moja Ibilisi akamtembelea Firaun. Alipofika akagonga mlango. Alipogonga mlango, Firauni akauliza, man anta, nani wewe? Basi Ibilisi akamwambia, ana, ni mimi, walau kunta ilahan lama jahiltani, na wewe kweli ungekuwa Mungu basi usingeacha kunifahamu, kwa sababu yule Mungu wa kisawasawa yajua ghaibu na mambo ya shahada, mambo ya wazi ya kuonekanwa.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alimul ghaibi wa shahada. Mungu anajua mbali ya mbali na anajua yamba kwamba yako wazi. Kwa hivyo Ibilisi anamwambia Firauni rafiki yake, ni mimi Ibilisi ndio ninayegonga mlango, na wewe ungekuwa Mungu ungenifahamu kwamba ni Ibilisi. Basi Firauni akakasirishwa na maneno kama haya, kwa sababu yeye alikuwa akidai ndio Mungu pale aliposema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu wa juu. Kwa hivyo alikuwa Firauni akijiita yeye ni Mungu. Sasa aliposikia Ibilisi yomwambia kwamba wewe ungekuwa Mungu usingeacha kunifahamu ama ungenifahamu, maneno kama yale akamkasirisha. Basi Firauni akamwambia udkhulu ya mal'un, ingia ewe ulolaaniwa. Basi Ibilisi akaingia. Alipoingia, jambo la kwanza ambalo kwamba aliulizwa na Firauni rafiki yake, Firauni anamuuliza Ibilisi, ya Ibilisi, atarifu ala dhahri al-ardi ahadan sharran minka wa minni? Firauni yamuuliza Ibilisi, ewe Ibilisi, wajua katika mgongo huu wa ardhi mtu ambaye kwamba ni mbaya zaidi kuliko mimi na wewe? Basi Ibilisi akamjibu Firauni, naam, ndio najua mtu mbaya zaidi kuliko mimi na wewe. Man? Firauni yamuuliza nani? Ibilisi akamwambia alhasidu, hasidi. Kwa nini? Asema kwa sababu hasidi, ile hasadi ndio iliyonifanya mimi nikawa katika hali hii, kwa sababu inna li sadiqa, mimi nina rafiki, na huyo rafiki yangu huwa twasaidiana katika mambo. Mimi nikiwa na haja zangu huyo nisaidia, na yeye akiwa na zake mimi namsaidia. Sasa siku moja huyo rafiki yangu akaniambia, rafiki yangu Ibilisi, na rafiki yangu ana ng'ombe, sasa nataka wale ng'ombe waue. Basi Ibilisi akasema kumwambia Firauni, mimi nikamwambia yule rafiki yangu, mimi bana sina uwezo, siwezi kuwaua hao ng'ombe, sina nguvu mimi. Waonaje? Ibilisi asema, anamwambia yule mwenye kutaka ng'ombe wauawe, anamwambia yule rafiki mwenye kutaka ng'ombe wauawe. Ibilisi akamwambia, waonaje mimi nikakupatia ng'ombe zaidi kuliko kuwaua wale? Basi asema yule rafiki akaniambia, hapana, mimi inni la uridu illa halakiha, mimi sitaki isipokuwa nataka tu waue. Basi Ibilisi asema kuanzia siku hiyo ndio nikajua hasidi ni mbaya zaidi kuliko mimi na wewe. Kwa sababu Firauni yeye ilikuwa hana hasad. Firauni ilikuwa ni anania na kibri peke yake. Ibilisi alikuwa na hasad kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoamrisha malaika na yeye akiwemo kumsujudia Adam, malaika wakakubali wakamsujudia Adam, yeye akakataa kwa kibri. Tena namwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, vipi nitamsujudia mtu ambaye umemuumba na mchanga, na mimi ambaye kwamba umeniumba na moto? Maanisha kwamba mimi umeniumba na moto ni bora zaidi kuliko yule ambaye kwamba umemuumba na udongo. Kwa hivyo Ibilisi kilichomtoa peponi na kufukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kibri na kwa sababu ya hasad. Kwa hivyo hasidi ni mtu mbaya sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujilinde na tujihifadhi na maradhi kama haya. Bali Mtume akaendelea katika hadithi yake akasema, wala tabaghadhu, wala msichukiane, msikasirikiane. Kwa sababu gani? Na hapa bughdhi mara nyingi inaletwa na mambo mawili. Kukasirikiana Waislamu inaletwa na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni wewe Muislamu uende ukampige mwenzako ama ukamfanyie jambo lolote la maudhi, bila shaka atakasirika yule. Sasa unaambiwa usije ukafanya akasirike Muislamu mwenzako. Sampuli ya pili ni iqa'ul adawa, kugombanisha. Mathalan wewe Muislamu ukaona watu wawili wamependana, wana uswahiba, wana urafiki, ukaonelea uende ukawagombanishe. Iqa'ul adawa, kutia uadui, kufanya uadui, mpaka wale wawili wenye kuelewana wakawa ni wenye kukosana kwa sababu yako wewe. Na hili Imamu Nawawi yasema kwamba hili linasababishwa na namima, kusengenya, usengenyaji ama kutongoleza, kuchukua maneno na kuyapeleka mahala fulani kwa sababu na kwa nia ya kugombanisha. Sasa kwa sababu hiyo, asema Imamu Nawawi, ambayo inafanya watu wachukiane kwa sababu ya namima, kuhamisha maneno, namima, kutongoleza kwa Kiswahili, asema anna kulla man humilat ilayhi namima lazimatuhu sitatu umur, yule ambaye atapelekewa maneno na mtu, basi yule anayepelekewa analazimika kuwa na mambo sita, ama analazimika kwake kwa mambo sita. Jambo la kwanza, yule atakayepelekewa maneno, jambo la kwanza, an la yasdiqahu, asije akamwamini. Wewe Muislamu Umeletewa neno na Muislamu mwingine kwa sababu ya kugombanisha ama kwa sababu nyingine, basi wewe unaoletewa lile neno la Muislamu mwenzako, basi hufai kumwamini yule ambaye kwamba amekuletea lile neno. Jambo la pili, ayanhahu an dhalika, umkataze. Wakati utaletewa neno, basi kinachotakikana ni umkataze, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki mambo kama haya, kwa sababu Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha dhanni ismu wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Mkataze, mwambie Mungu hataki watu wasengenyane. La pili. La tatu, anyubghidahu lillah, wewe ambao kwamba unaletewa neno na Muislamu yatakana umchukie kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukamchukia kwa sababu ya maslahi yako wewe na rafiki yako, kwa sababu wewe umeshikana na rafiki yako mnapendana, hutaki rafiki yako azungumziwe vibaya. Kwa hivyo inatakana umchukie yule ambaye amekuletea maneno kwa sababu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine, an la yadhunna anil manquli bil manquli anhu su. Imamu Nawawi asema wakati utaletewa neno, basi usimdhanie yule ambaye kwamba umeletewa neno lake vibaya, kwa sababu aya hii hii Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, ijtanibu kathira minadh-dhanni, jiepusheni sana na dhana, kwa sababu inna ba'dha dhanni ithmu, baadhi ya dhana ni madhambi. Waweza mdhania vibaya, waweza mdhania ikawa ni uongo. Kwa hivyo ukiletewa neno la mtu, basi mdhanie yule mtu vizuri. Jambo lingine asema wala tajassas, usichunguze. Wewe ambao umeletewa neno la mtu usilifanyie tajasus, uchunguzi, kwa sababu aya hii hii niliyoisoma Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala tajassasu, wala msichunguzane. Hii ni nahyu ya ujubi, msichunguzane. Kuchunguzana ni haramu, Waislamu hawafai kuchunguzana. Kwa hivyo ukiletewa neno usilifanyie uchunguzi. Jambo lingine asema wewe ambao kwamba umtaletewa neno, basi wewe usilieleze kwa wengine. Umeletewa neno, basi inatakana ufanye nini? Unyamaze, yaishie pale pale. Lakini ikiwa utaletewa neno na wewe ulitoe, basi itakuwa ni uovu umeueneza kwa sababu yako wewe. Kwa hivyo inshallah taala, hizi ni sababu ambazo kwamba zinafanya zaidi watu kuchukiana na kukasirikiana kwa sababu ya namima. Kwa hivyo inshallah taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maradhi haya hasadi na atuepushe na maradhi haya ya chuki. Kuna sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ausini ya Rasulullah, nipatie wasia, niusie ya Rasulullah, nipatie maneno ambayo kwamba yatanifaa katika dunia hii ya Rasulullah. Mtume akamwambia, la taghdab, usikasirike. Huyu bwana baada ya kuambiwa maneno haya na Mtume usikasirike, akaona pengine ni kitu kidogo. Mimi nakuambia niusie ya Rasulullah, naambia sikasirike. Akarudia tena, ausini ya Rasulullah, nipatie wasia ya Rasulullah. Mtume akamwambia tena, la taghdab. Yule bwana akarudia tena, faradda mirara, akarudia tena mara nyingine ya tatu, niusie ya Rasulullah. Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike, kwa sababu hasira na chuki huwa zina madhara makubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu ambao kwamba hatutokuwa na hasadi, hatutokuwa na sifa ya kuchukiana bila sababu insha Allah Ta'ala. Mpaka hapa nitakoma. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.